Hey YouTube, karibuni tena kwa channel yangu. Kama wewe ni mgeni, naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ninazotoa kila mara. Na kama wewe ni mwenyeji, basi karibu tena. Leo nimeteni kamtindo kazuri kwa kanywele kama mnavyoona hapo kwenye video. Ni kazuri na ni simple, unaenda nako sehemu mbalimbali, kwenye sherehe, kwenye nini, kwenye parties zozote zile, popote, iwe usiku iwe mchana, unaenda nako na unapendeza. So ungana na mwanzo mpaka mwisho. Tunaanza kwa kuchana nywele na uhakikishe nywele zako zipo laini, japo zangu zimejishindilia sana, ni zimekaa, yani zimejifunga funga sana sababu sijazihudumia vile wiki nzima. So umezichana vizuri kama hivyo unavyoona hapo kwenye video. Baada ya hapo unachukua mafuta yako ya castor oil au mafuta unayotumia, kisha unapaka kwenye nywele zako ili ziweze kushine pale utakapokuwa umezibana, yani ziweze kung'aa vizuri utakapokuwa umezibana. Baada ya kupaka mafuta tunapulizia maji ili tunapobana nywele iweze kulala vizuri. Maji yanalainisha nywele na unapokuja kubana inalala vizuri. Baada ya kuspray hayo maji, kisha tunachukua kibrush ambacho unatumia mwenyewe chochote, lakini vibrush vizuri vya nywele vipo. Sema mimi naonyesha hii video kwa wale wote ambao hawana vifaa na wenye vifaa. Kwa hiyo unachukua brush ambayo upo nalo hapo karibu, kisha unaanza kuzivuta. Na nywele ukizipulizia maji huwa zinanywea kidogo. Kwa hiyo lakini kwenye kubana style hii lazima upulizie maji ili zilale. Hii hapo ni jeli, iko jeli, imani wengi mnaifahamu. Napaka tu, baada ya kupulizia maji napaka iko jeli ili nywele ziweze kulala vizuri, kwa sababu style hii inahitaji nywele iweze kulala vizuri sana. Kwa hiyo hii hapo ni iko gel, tunaipaka vizuri kwenye nywele zako pembeni pembeni tu, sio pote, pembeni tu. Okay, baada ya kupaka iko gel pia unachukua brush unazilaza nywele zako vizuri kwa kutumia hiyo iko gel uliyopaka. Then baada ya hapo tunazibana nywele zetu katikati. Nywele hii, style hii inahitaji ubani katikati kabisa vizuri kwa mbele kidogo ili iweze kukaa vizuri. Kwa hiyo mimi nazibana hivyo katikati kama unavyoona hapo kwenye video. Okay, baada ya kuzibana nazipulizia tena maji ili ziweze kulala vizuri. Kisha tena nazipitishia tena brush ili zisisimame simame, maana mimi na nywele natural. Lakini kama wewe una nywele za dawa hautoteseka sana. Kwa wale wenye natural ndio inabidi tuteseke kidogo kwenye style, maana hii style inahitaji nywele zilale. Kwa hiyo hii hapo ni rasta ya Darling. Darling unaweza kutumia Prima zile rasta yote ile, either Darling, Prima yoyote ile, mradi tu nyeusi. Unaona eh? Ambayo inauzwa 1500, 1200, inategemea na sehemu. Unaona eh? Haya. Kwa hiyo unaibana kwa kutumia kile kiplastiki chake, unaibana tu sehemu moja afu inakaa kwa pembeni kama unavyoona kwenye video. Unywele mmoja nyuma, unywele mmoja mbele. Okay, unagawa nywele ya upande wa nyuma kwenye mafungu mawili. Kisha unachukua kile kifagio chako au nywele zako za juu unazifunga vizuri ili zisikusumbue pale utakapoanza kubana. Alafu kama unavyoona hapo kwenye video, kwenye mafungu mawili ya nyuma unachukua fungu moja, unakuja unalipitisha kwa mbele kwa kupitia pale kwenye kimfagio chako au kidoti wengine mnaita, ya ili kisionekane, ili nywele yako ya asili isionekane. Kwa hiyo tunaiziba kutumia rasta, na imani nimeona hiyo procedure hapo vizuri. Unaona eh? Kwa hiyo imekuja kwa mbele, si unaona? Ya, afu tena huku nyuma kule kule tena nyuma unaanza kukata kidogo kidogo, unazungusha. Kidogo kidogo unakata, unazungusha. Unazungusha vizuri. Unaendelea na zoezi hilo hilo, unakuwa unakata kidogo, unazungusha kwenye kidoti chako cha pale juu, na kama mnavyoona ile rasta ambayo imepita kwa mbele imetusaidia nywele zetu za asili zisionekane. Okay, mpaka hapo umeweza. Then tunachukua tena kitambaa tunajifunga ili nywele iendelee kulala vizuri.
Isiamke amke yatusumbua. Kwa hiyo tunaiacha endelee kulala zake vizuri, kwa sababu natural ina tabia kusumbua sana. Kama ni dawa yani hautahangaika. Nywele za dawa kwa style hii ni bata sana. Kwa hiyo baada ya hapo, ile rasta ya mbele tunaichukua, tunaanza kuichana kwa kutumia kichanuo kama ambacho tunakiona hapo kwenye video, hivi vidogo vidogo tu vya kawaida. Unachana vizuri mpaka ilainike na ilale kwa chini vizuri kama unavyoona hapo kwenye video. Okay, baada ya kuchana sasa tunaanza kukata nywele kwa chini kama unavyoona hapo kwenye video. Unakata kwa mstari ilingane vizuri. Yaani make sure unakata kwa mstari ili iweze kulingana vizuri. Endelea na zoezi la ukataji wa nywele zako hivyo hivyo, huku unalinganisha vizuri zisipishane pishane. Mimi huu mkasi wangu una haukati vizuri, kwa hiyo umenisumbua sana sana sana, lakini nimeweza. So endelea kukata hivyo hivyo mpaka pale ambapo mwenyewe utahisi kwamba imetosha. Maana wengine wanapenda zile nywele ziende mpaka chini ya macho kidogo, wengine katikati ya macho, wengine juu ya macho. Sasa wewe unakata huku unalinganisha pale ambapo utaona umependezwa napo, utaishia hapo hapo. Okay, mimi napenda nywele zangu ziishie hapo, macho yaonekane, nisiteseke sana. Kwa hiyo nimelinganisha mpaka hapo juu kidogo ya macho. Kwa hiyo mwenyewe utapenda kama ni katikati ya macho, kama ni chini kidogo ya macho, kama ni juu zaidi. Lakini mimi naona hapo inapendeza zaidi. Kwa hiyo hapo endelea kulinganisha ni ilingane pote vizuri, japo ni kazi, lakini hapo ukiona umefika hapo basi ujue umeweza. Then zichane vizuri nywele zako ili ziweze kukaa vizuri zaidi. So unaona ipo rahisi? Yeah, ni rahisi sana, inapendeza kwa mtu yoyote. Uwe na komwe, uwe hauna komwe, unapendeza. Mimi nimemaliza hapo, ni mpaka tu lipstick basi na kuvaa tu hiyo nini heleni. Kwa hiyo wale ambao mnapenda makeup, okay, utapendeza sana sana, mpaka utapendeza. Mimi sio mtu sana wa makeup, lakini napenda tu lipstick. Kwa hiyo nipaka lipstick kama unavyoona hapo kwenye video. Yes, nimependeza. Yaani ukijisifia mwenyewe is okay. I believe nimependeza. Na wewe pia kama unapenda style hii basi nenda nyumbani ukajaribu. Kama una nywele za dawa na kuhakikishia utapendeza sana sana kwa sababu hazisumbui sana. Kama una nywele za natural basi fuata hatua hizi za kwenye hii video ukajaribishe, utaweza na utapendeza pia. Na kwa wale wageni, subscribe. Bye.